Nyumba ya Kwanjeka inatutisha.
Jirani! Samanini kaka zangu. Yaani naomba ni ile safari yetu tuendeni sasa hivi. Nimetoka kuona mauzauza muda huu.
Jirani, punguza papala taratibu. Nenda kajiandae kisha tutaenda kwa mtaalamu.
Kaka, hapa hakuna cha kujiandaa. Kama ni vile vyombo nitakuja kutoa nikirudi. Safari yetu tuendeni.
Basi sawa, ngoja tufunge milango tuweze kwenda.
Nyumba na vituko visa vingi, kukicha mauzauza mengi, nyumba na washinda shinda wengi, na mmiliki wake ni gaidi. Ukipanga urudishiwi kodi, hata kama nyumba ikikushinda. Nyumba ni nzuri yawavutia wengi, wanatamani kuipanga. Tatizo vituko tuko, misukosuko haishi ndani.
Fatuma! We Fatuma!
Abe.
Kuna chakula?
Kipo.
Niletee.
Vipi bro?
Hivi wewe Gosi, unanichukuliaga mimi kama mento, sina akili, yani bwege, si ndivyo?
Asa blaza ushaanza mbuli kumlomo nyingi blaza. Yaani wewe ndio mbwekala shakudengwa ngwanda za zamani huko. Mbona uvuta kiko yako mimi sisemi poa tu shwari baridi nini?
Eh. Sasa nisikilize. Ninachokifanya mimi wewe usikifate. Wewe si nimeshakwambia kwamba sitaki uvute sigara. Haya jamani, umeshindwa kuvutia huko rodi huko, mnapaita nyewe rodi, mnapaita misere huko mtaani. Sasa hivi unavutia hapa nilipokaa mimi. Yaani namaanisha unanimudu.
Hizo nongwa hizo blaza hizo. Hizo nongwa. Yaani blaza hizo nongwa mimi nakuelekeza.
Ili toto bwege. Ah! Ili toto bwege kweli kweli. Wewe Fatuma! Fatuma!
Abe.
Mbona hiki chakula kidogo?
Lakini Kagosi ndo amesema nikuwekee hivyo.
Hivi nyinyi mnanitafuta nini mimi? Gosi anaemea humu ndani? Toka hapa. Uje utuze kama hiki siku nyingine sasa nikuoneshe.
Ehe, fadhali tumekutana. Mimi si mgeni wa sura wala kwa jina kwako, kwa maana nafahamika kama Shunda Mshundi ya watu. Ila ni vema nimekukuta hapa kuwa na maagizo yako kutoka kwangu mimi mwenyewe.
Vipi mwanangu, pigo zako unakuja hata salamu hakuna kwanza vipi baluza?
Hizo bali za baluza mimi sielewi. Sawa sawa. Ila kitu ambacho nataka utambue ni kwamba mambo yote ambayo umeyafanya au unayashiriki na mdogo wangu mimi nayatambua. Mdogo wangu hakuwa na tabia ile, isipokuwa wewe ndio mbadilisha yule kuwa hivyo ambavyo wewe unataka. Hakuwa anatumia bangi, sawa sawa. Lika lako na lika lake ni vitu viwili tofauti. Mdogo wangu ni foolish age. Kwa hiyo ni haraka sana kuadapt tabia ambazo wewe unamuelekeza. Kwa lugha nyingine ni kwamba unamrubuni na kumlaghai. Hivyo basi, tabia ambayo mimi sihitaji mdogo wangu afanye, basi sitaki afanye au afundishwe na mtu yoyote. Nazungumza hivi na maanisha ya kwamba kuanzia leo sihitaji ni kuone ukiambatana na mdogo wangu. That's only. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kwa mwanangu hizo ndo kodi zako yani.
Yaani umetoka huko mwenyewe ndo kodi zako eti oh sijui mdogo wangu si kuhusu nini oya babu. Mimi mwenyewe namba, ushanielewa? Kama wajikuta namba mimi mwenyewe hizi. Ushanielewa? Baluza baba. Oya tutabaluzana.
Sikia nikwambie, nimezungumza naye kistaarabu sana. Kama wewe hizo bangi unavuta, sisi wenzako kwetu ni mboga, tulikuwa tunakula tukaacha kwa sababu zilikuwa zinatuchenjua zaidi. Alafu huo usela kinyesi ambao unaoleta zilipendwa. Usitake kufungua mafaili ambayo mimi nimeshayafunika. Oya, mwenye namba ile ile, namba kubwa. Hayo mambo siyataki. Sawa sawa. Majengo kwa mawili tu ya kiserikali. Mimi nitakwenda jela, wewe utakwenda hospitali.
Huo msela vipi? Waoni waga waongeagi sana. Usiote mbulu kumlomo eti yo bange mimi natafuna. Wewe sisi tunapika chai tunakunywa mwanangu. We vipi? Unachukulia poa nini? Mbulu kumlomo nyingi. Au ndo andembwe kale nyinyi?
Fatuma! Wa Fatuma!
Abe.
Njoo. Chukua hicho chakula. Sasa kakiweke ndani au pelekea mbwa wale.
Lakini mbwa tayari tushatengeneza chakula.
Fatuma, mbwa waga washibi. Ukiwapa watakula tu wao.
Kwannjeka, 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 Kwannjeka.
Si uchawi hadi waganga kwangu wana saluti, uchawi si waganga eti kwangu wana saluti. Kama niko Bongo kumbe tuko kijijini. Karibuni.
Asante mganga. Tuna shida kwenye nyumba ambayo tunaishi. Hivi hao unavyowaona hapa ni wapangaji wenzangu. Yaani nyumba tunayoishi kiukweli ina mauzauza sana. Hatuna raha, hatuna amani. Kila kukicha. Yaani hivi unavyokuambia ilitakiwa tuje kesho. Mambo yametuzidi, nikawaambia he, jirani zangu tusije tukafia humu ndani. Hivi ndo nimewaleta nikawaambia na mganga wangu huyo kiboko ninamfahamu. Ndo tumekuja hapa tusaidie.
Humu tu.
Hilo jambo mimi nililiona toka mnakuja kule, mara mnajikwa tu vigingi. Nikasema hawa mbona kamoni tena wamefika, ndio hivyo umeshafika. Sasa mimi kila kitu kule nakijua. Ile nyumba mnaoishi nyie. Yaani hapo bila kutumia mbinu za utafiti hapo mtakuwa mnayakanyaga. Umeona? Yaani ile nyumba ilijengwa muda sana. Kitambo sana, umeona? Mule kuna mauzauza mengi. Ilijengwa ikaachwa. Katika kuachwa kuna wale vinyamkela wanatafuta hifadhi, ndio akawa wamejiweka mule kwa ajili ya kujistiri mili zao. Kwa mimi naelewa kila kitu toka mnaanza safari mnakuja hapa, najua.
Kiukweli mtaalamu, unaona maneno unayozungumza yote hakuna uongo hata moja. Yaani mule ndani sisi hatulali na wala hatuna raha. Yaani kiukweli tumechoka, tumechoka, tumechoka. Sasa sijui unatusaidiaje? Tunafanya nini hapa ili tuweze kuepukana na hili jambo?
Ngoja.
Gado. Jesus.
Kwa hiyo umeona mimi hapa nachekesha. Yaani nakwambia jambo langu ambalo limenisibu la msingi, wewe unanicheka.
Mkoza ndugu yangu, sio kwamba mimi nacheka. Unaona kwa mazuri. Nacheka kwa ule yatima. Napiga mahesabu ule ubabe wako, ule ukankili kankili, gingiliga, buba buba. Watu na wawasha mabanzi na wafanyaje na wakandamiza. Leo hii umedondokea kwenye kanyambasira. Wanasemaga baba mbuyu unaanza kama mchicha, lakini huu wa kwako baba nimeuona umeanza kama ukoka. Umenywea kama piritoni. Sasa ndugu yangu, acha nikupa ushauri kidogo tu. Kwa vile ni rafiki yangu nakupa bure. Lakini kwa wale wengine mambululu mbalala wale, hela tu mzee. Sijui unanielewa? You listen me? You know bring? Asa ndugu yangu cha kufanya. Mguu mosi, mguu pili. Toka hapo hadi kwa mzee Njeka. Nginja nginja nenda katambai baba. Oh, mzee Njeka, naomba unisamee baba. Nimekukosa hapa kubwa sana baba. Kwa sababu gani? Huyo mganga uliompata ni mganga fake members. Sio, unanielewa? Huyo mganga wako haeleweki. Amekuchimbia masizi ya kwenye mafiga akakupea wewe dawa.
Mimi niende kwa mzee Njeka pale. Eti wewe baba mzee Njeka, mimi nimekuja naomba samahani, nimekosea. Nimemkosea nini mimi? Bwaga. Mimi siyo taila. Mimi sio mjinga. Mimi sio zezeta. Mimi mzee Njeka siwezi kumwambia mzee samahani. Hilo toa. Labda ushauri ambao umenipatia niende kwa yule mganga wangu nikamuelezee hili swala ambalo limenisibu. Na mimi yule mganga namjua, yule ana vitu vikubwa ambavyo anaweza mimi akanisaidia. Ndio maana unaona mimi niko vizuri. Hicho ni kitu ambacho amefanya jaribio, na yule alikuwa na lengo la kuniua, lakini nimeshtuka.
Najituliza kwake kasuku, sitaki ushindani, mimi ni kiboko ya vinyamkela. Yaani nyewe niaminini hapa hivi. Huyu anaelewa huyu. Nini mbona unakaa kioga kioga? Jiamini. Sasa hapa ili tatizo liishe ni chapo tu na haraka. Kiatu kama nakunywa maji. Hapo nataka ipatikane mbuzi. Na hiyo mbuzi kuna vitu ambavyo navitaka kwenye mbuzi, kuna kama nyongo, umeona? Kuna kama tabasamu la mbuzi. Kwa hiyo mbuzi ni muhimu sana, tatizo lenu linaisha lote.
Huyo mbuzi bei gani?
Mbuzi hapo itakuwa ni wekundu 13. Na maanisha 130,000.
Sasa jamani, mimi hapa nyumbani nina kiakiba changu, nina kama 50,000 hivi. Mimi niko tayari niitoe katika hili swala.
Sasa jirani, ukisema hivyo utakuwa unakosea. Kwa sababu gani? Wewe ukitoa shilingi 50,000 tutakuwa tumefeli hapa, kutakuwa na vitu vingine. Kwa hiyo unatakiwa utoe shilingi 65,000 na sisi shilingi 65,000 kwa ajili ya vitu vidogo vidogo.
Hapo ni kweli. Afu kumbe akakaelewa kabisa, aka Rastaman akakaelewa. Kwa hivyo vitu vingine kuna vitu ambavyo unavihitaji kabisa ambavyo vinasaidia hapo.
Umeona? Kwa ninyi tuelewaneni hapo chap chapu ili swala nikalimalize leo leo siku ya leo. Silazi kenge mchuzi unye bado wa moto. Zeti.
Bosi, mbona ulikinchanganya? Ulisema huna kiasi chochote kile. Sasa hapa imekuweje? Si bora hicho kiasi tungeenda kupanga nyumba nyingine.
Kinga nilizo nazo ambazo zimepigwa kwenye mwili, nikauona ule mkono. Ule alikuwa anataka kuweka sumu pale. Lakini bwaga, hivi unajua swala langu mimi ni la kwako wewe, kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu. Hili swala la kwako linakuhusu.
Mama. Hovo. Tatizo langu la kwako wewe lingekuwa ni jema, kumbuka nimekwambia hapo mada rejea. Tatizo lako lingekuwa jema, lingekuwa la kwangu, kama umekuja unaoa, unaletea hela, nini? Lakini hili baba umelivurunda. Mimi sitaki ku Angalia mirasi hizi. Ninategemea mirasi baba, kuna mashamba kule. Nikifa wajalisi wengine. Uongo, aku mimi chitaki.
Sasa Yesu alikuja akanionyesha mkono, mimi narudi kule kwa mganga wangu. Sasa hivi alipo hili, mimi nitachoenda kumuonesha ni mguu na kichwa.
Si ndio? Mguu na kichwa. Sasa akishakuonyesha hivyo vitu vyote, umesahau kitu hiki? Kiuno. Utakikuta kule sasa baada ya mambo yote kuisha.
Yule mzee? Mzee Njeka. Namuonesha show.
Nenda baba. Nenda mwalimu. Nenda tena, changamka. Afu asija karudi tena huyu. Kwa maana huyu akishayakanyaga zaidi na zaidi, tutakuja tujumlishiwe. Ukitembea na mwizi, unaona kwa mwizi. Baba, take care, go away. Mimi ni zangu ndani.
Upo sawa, lakini sasa ukisema tutoe shilingi 65,000 tukapange sehemu nyingine, nyumba gani utakayoipata? Nataka kama utapata labda chumba kimoja, labda kwa miezi miwili. Kumbuka kule tumelipa miezi 5. Kwa hiyo hapa mimi naipambania miezi 5. Na fedha yenyewe ninayotoa hapa nasimamisha tu mambo mengi sana kama nilivyokuambia. Natoa kiasi kule naweka hapa ili zoezi liendelee. Kwa sababu tukisema tuende sehemu nyingine ni gharama zaidi. Kwa hiyo bora ili tulimalize, na huyu tushamuona kabisa mwelekeo upo. Tunalimaliza, tunaendelea na shughuli yetu nyingine.
Sawa.
Sisi tumekubaliana.
Umeridhia kushirikiana na wao? Sasa hapo natakiwa mfanye chap chap sasa, kama kuna hiyo hela ipatikane hapa ili kwa ajili ya huyo mbuzi apatikane na yeye, ili tatizo tulitatue chap chap.
Sasa kwa hapa sisi fedha hatuna, kwa sababu hapa tumekuja tu kwa kukurupuka. Hatukutegemea kama tutakuja leo. Tunachoomba, kwa sababu fedha tumeacha nyumbani, acha sisi tuende nyumbani tukachukue fedha tukuletee, lakini ili zoezi tunataka lifanyike leo leo.
Sawa. Ila kingine tu niwakumbushe, kabla mimi ya kumiliki hiki kilinge, mimi nilikuwa sharobaro sana kama nyinyi. Kwa hiyo mkileta matatizo ya ujanja kwenye kazi yangu, tutakutana lodi. Kwa kama mnaondoka ondokeni, kaleteni hiyo fedha ili jambo langu nilifanye. Na mkisema mwairishe, mtanikosea.
Sawa mtaalamu, hilo halina shida.
Si uchawi paka waganga wenzangu wananiogopa kama niko bongo kumbe kilingeni.
Kwannjeka Kwannjeka, Kwannjeka Kwannjeka, Kwannjeka Kwannjeka.
Ongea we kiazi. Nikisema mimi muogo atasema na mizizi.
Yaani bora mkae kimya kabisa. Kwa sababu mnajua kabisa kijiji hiki anayejua kusuka ni Nkela. Kwa hiyo mtaamua nyinyi sasa kuumia ili mpendeze au mkae hivyo hivyo na makumo yenu bila kupendeza.
Yaani anasema kabisa kwa kujiamini. Mkae mtulie, msukwe muumie ili mpendeze au msisukwe muendelee kukaa hivyo hivyo. Kwa sababu anajua na anatufanyia kusudi hivyo hivyo. Acha tuumie.
Mimi hapa nishafika na sitaki hata mambo mengi. Naomba chana mfumo nywele.
Kipipi. Yaani wewe kufika tu na kutaka chanua ufumue nywele. Kwamba niliyekaa hapa sina kichwa.
Na mimi nasubiri huyu bibi amalize kusukwa na mimi nichukue chanuo nifumue nywele zangu nisukwe. Na wewe ndio uchukue chanuo ufumue nywele zako usukwe. Sasa masuala ya kuja unapalamia palamia chanuo umetukuta watu tumekaa, sio kwamba hatuna muda. Tuna muda sana wa kukaa hapa kutulia tusukwe ili tuendelee na mambo yetu. Kwa hiyo mama kaa kwa kutulia.
Nkela wewe hujamwambia? Mimi nimekutana na Nkela kule nikamwambia huko nakoenda nikirudi safari zangu nitakuja kusuka. Ilitakiwa mimi ndo niwe wa kwanza kusukwa. Si unanielewa Memena? Ukae kwa kutulia bibi.
Hebu naombeni mtulie. Mbona mnataka kunichanganya? Yaani wewe kipipi wewe. Hivi umefika hapo ukakuta watu wanasukwa, ukachukua chanuo. Na unajua kabisa Nkela sina chanuo jingine zaidi ya hili. Bora mtulize hayo makomo yenu, ni msuke huyu niloanza kumsuka, chanuo ni wape mwanze kujifumua ndio niendelee kuwasuka. Afu mnagombezana. Nini shida?
Aya, sasa yeye kakutana na wewe leo. Mimi nilikupa taarifa toka jana kwamba njoo asubuhi nyumbani kwetu mama unisuke. Hata huyu nimemfanyia huruma tu. Kama ningekuwa nina roho mbaya asingekaa hapa akasuka. Kwa hiyo mama vumilia tu. Tuliza kabisa, kaa kwa kutulia, usubirie zamu yako ifike.
Basi jamani, chanuo lenu hili. Saa mlembo wa dunia.
Yaani asante kwa kunisifia. Ni kama kila siku nilikuwa nanisifia sifia hivyo hivyo. Ah, mbona ningenenepa mimi mtoto wa watu.
Mama nuna.
Sio nimenuna tu. Yaani nimetibukwa.
Haya basi mama, funga hilo lemba lako taratibu.
Kwa la gani mlionipa hapa? Hivyo una akili. Aliyekwambia yeye anapatikana kirahisi nani? Alafu wewe ndio ulioshindwa pale mwenyewe. Kuna mtu aliyekwambia usikae pale. Umeshindwa nyumba wewe mwenyewe. Hukulazimishwa na wala hukuambiwa uhame. Sema wewe mwenyewe kilanga chako kilichokuponza ukatoka pale, alafu leo unataka hela. Hivyo mzima kabisa. Timamu wewe. Au dishi mwenzangu. Maana sikuelewelewi, sijui ukoje. Yaani sio kiumbe, sijui ni mtu aina gani. Hivi wewe dada, umefunzwa kweli kwenu wewe jinsi ya kuishi na watu wazima? Hivyo unajielewa kwa timamu? Kweli nilichoambia kwamba wewe ni panganga. Kweli wewe panganga, nimeamini. Wewe msimbimbi usiyejielewa wewe.
Kwannjeka, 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 Kwannjeka. Nyumba Kwannjeka ni hatari, watu wanaikimbia. Ukiwa ndani haulali, wala huwezi kusinzia. Nyumba na vituko visa vingi, kukicha mauzauza mengi. Nyumba na washinda shinda wengi, na mmiliki wake ni gaidi. Ukipanga urudishiwi kodi, hata kama nyumba ikikushinda. Nyumba ni nzuri yawavutia wengi, wanatamani kuipanga. Tatizo vituko tu.